Utaratibu wa kawaida kwa wizara za serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Zanzibar, kukutana mara kwa mara, kubadilishana mawazo, na pale ambapo kuna changamoto zinajitokeza kuzitatua kwa pamoja. Hata pale ambapo hakuna kitu, basi kukutana tu tuweze kutakiana hali. Leo tumebahatika au nimebahatika mimi kupata mgeni kutoka Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo. Tunaye waziri hapa, Mheshimiwa Rashid Waziri, ambaye ndio waziri wa wizara hiyo. Amekuja na ujumbe wake hapa kukutana na ujumbe wa wizara yangu. Tumekuwa na mkutano mfupi tu, lakini tumegusia mambo matatu manne ambayo tungependa kushirikiana nanyi. La kwanza, tumetumia mkutano wetu wa leo kuwapongeza sana Zanzibar kwa kuwa wanachama sasa kamili wa chama cha soka cha Afrika ECAF, ambao ni kwetu sisi ni faraja kubwa, na wenzetu wa Zanzibar wamefurahi sana. Mheshimiwa Waziri amefurahia sana role tulio play kama kupitia TFF kuweza kuhakikisha kwamba hicho kinafanikiwa. Na pili, wenzetu wa Zanzibar walikuwa wanasema sasa kama tumepata wanachama wa CAF, sasa basi tunaomba nguvu zaidi kutoka TFF na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuende zaidi tupate wanachama wa FIFA. Tukasema sisi hatuna tatizo, hatuna tatizo kabisa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tulichokifanya sasa tumeteremsha tu majukumu hayo kwa watendaji wetu. Tumeagiza makatibu wetu wakuu na wataalamu wao wakae waangalie jinsi ambavyo tunaweza kufikia hiyo hatua. Tumeongelea masuala mengine mengi ya ushirikiano ya wizara zetu hizi mbili. Tumeona haya badala ya sisi kuyajadili, tuachie kwanza wataalamu wao waje na program maalum ambazo tutakutana sisi baada ya muda si mrefu kuweza kufikia maamuzi.
Wakati wote unayategemea. Kwa hivyo nakushukuru sana sana kwa kikao tulichokifanya. Kikao kwa ukweli kama ulivyokizungumza, tumejadili mambo makuu mane, lakini yalikuwa ni mambo ambayo yana upeo mkubwa sana katika kuziendeleza na kuleta umoja katika wizara zetu hizi mbili. Na kwa kweli kwa mazungumzo tuliyozungumza, kwa upande wetu sisi huku ngazi za mawaziri tayari tumekamilisha ule umoja. Nashukuru sana kwamba kwa pamoja tumekubaliana tukasimu haya tuliyozungumza, na kwa vile chungu kinapikwa na watendaji huko, kwa hiyo tuachie watendaji wafanye yale yaliyokuwemo katika majukumu yao. Lakini na mimi nisiache faraja hii kukushukuru Mheshimiwa Waziri na wizara yako. Wizara yako imechukua juhudi kubwa sana katika kuiweka Zanzibar katika taswira nyingine kimichezo. Ni wazi kwamba mashirikiano makubwa tuliyoyapata, lakini jitihada kubwa ambazo zimetumiwa na wizara hii ya Habari na Sanaa kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ndiyo chachu kubwa na ndio uwezesho mkubwa wa kuiwezesha Zanzibar kuwa mwanachama kamili wa lile shirikisho la mpira wa miguu la Afrika. Lakini nashukuru kwamba pia tumeagiza watendaji wetu basi na wao kama sisi tayari tumeweza kukaa na tukakutana na tukazungumza mipango mingi kabisa, basi na wao sasa hivi tumewashushia haya masuala na waweze kukutana. Lakini na mimi mwisho kabisa nilizungumzie suala ambalo umelizungumzia Matarajio ya jamii ya upande wa pande zote mbili za nchi yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina matarajio makubwa sana kuachana na yale mambo ambayo yalituthakili katika kipindi kifupi kiliyopita. Nakumbuka tulipokuwa ndani kule ukanipa msemo mzuri wa wazee wetu, hususan msemo wa mzee Ali Hassan Mwinyi. Kipindi kirefu tulikuwa washindikizaji. Kwa hiyo nafikiri sasa tumepata ile fursa ya kuona kwamba sasa hivi tunakwenda na uwakilishi ulokuwa ni twin kwa nchi moja. Kwa hivyo ni njia pekee ya kutoa changamoto katika kuleta ushindani katika kushiriki katika mashindano tofauti ambayo tunaweza tukashiriki. Lakini vile vile ni njia pekee ya kuleta changamoto kuona kwamba basi tunalikamilisha na lile ambalo lilikuwa ni ombi la muda mrefu. Nakumbuka mwaka 2005 mwezi wa Machi, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa ni siku ya mwisho tulipowasilisha maombi kule FIFA kuitaka Zanzibar kuwa mwanachama kamili wa shirikisho la mpira wa miguu la dunia FIFA. Lakini kwa bahati nzuri sababu ilikuwa hamwezi kuwa wanachama wa FIFA bila ya kuwa wanachama wa bara lenu ambalo mmetokea. Na kwa wakati ule sisi sote kwa pamoja Tanzania tulikuwa wanachama wa bara la Afrika. Kwa hivyo tukaona kuna umuhimu sasa kurudi kuweza kuombea ile bara la Afrika. Tunashukuru kwa mshikamano tulioupata, jitihada tulizofanya kwa pamoja. Naishukuru sana TFF. Naishukuru sana kwa kupata maelekezo yenu na kuweza kutekeleza yale majukumu ambayo yameweza kufanywa kazi. Naamini kasi ile itaendelezwa na itafikiwa katika kufikia hili suala la FIFA. Nataka kulisema kwamba suala la FIFA linawezekana kama walivyoliweza hili suala lililopita, na sisi tayari tushatoa baraka zote kwamba sasa hivi watu waanze mchakato.